Naitwa Jumanne Sagini, naibu waziri wa Katiba na Sheria. Nilimwakilisha waziri wangu Mheshimiwa Dr. Damas Ndumbaro kama mgeni rasmi kufungua mkutano wa wanataaluma wa kisheria kwa ajili ya kuhimiza masuala ya ushirikiano katika kutunza na kusimamia haki za binadamu na utawala bora katika nchi yetu. Na nimesema kwenye hotuba yangu, kama mmefuatilia, nimesisitiza umuhimu, nimewapongeza taasisi kwa kuandaa mkutano ambao umejumuisha wadau mbalimbali wa sekta za haki za watu na utawala bora, ambapo tumeona NGO, CSOs, lakini wameenda beyond border za mainland, hagusa Zanzibar, lakini na East Africa, lakini wamewaleta pia wadau wa sheria hasa mawakili wa Tanganyika Law Society na wengine wa serikali ambao wengi wataingia kesho. Binafsi, kwa niaba ya waziri tumewapongeza kwa jambo jema walilofanya, na wizara yetu imeahidi ushirikiano kwao ili yale mambo mbalimbali walio ya propose kwenda kushirikiana, tushirikiane nao kuona kwamba tunayafikia, kwa sababu hakuna mtu hasa kwenye serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekuja na falsafa ya R4 kwa maana ya reconciliation, resilience, reforms na rebuild, maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujenga upya. Ni falsafa pana ambayo haipasi kuishia tu kwenye wimzi za kisiasa, lakini hata wimzi za taasisi zinazohusika na mambo ya haki za binadamu. Lakini tumeona umuhimu wa elimu hiyo kutolewa kwa watu wengi waijue, sababu wakati mwingine unatokea ukosefu wa haki za binadamu kwa sababu ya watu kutojua kwamba nikilifanya hivi nitakuwa nimeingilia haki za binadamu wenzangu. Lakini wamezungumzia ushirikiano wa sekta mbalimbali pamoja na taasisi yao. Sisi Wizara ya Katiba na Sheria wame acknowledge ina ushirikiano nao mzuri, lakini kilio chao ni taasisi nyingine. Na mimi nasema katika mambo ya kujadili maendeleo ya nchi, ni ushauri wa wizara kwamba taasisi nyingine pia ziwe tayari kukutana nao, kuzungumza, ili at the end of the day tuweze kuwa na kitu ambacho kitakuwa cha maslahi mapana kwa wananchi na jamii nzima ya Watanzania. Nashukuru sana.